Ule mwanzo unalijua kopa, ingali bado mdogo nikaogopa, hivi nitawezaje shindana na vibopa? Nikasema hasara ro pesa makaratasi, si nikampa hasara ro kulipiza kisasi. Labda niseme ni mambo ya ujana, ama pengine nyota zilipishana. Alafu akaendelea kusema kwamba kila siku tukawa tunagombana hapa kati kabla hajaja Brianna. Na tukaja kuachana bila kugombana, hasira mawazo yakanisonga, dogo mbea aliposambaza mkonga, haters wakazani nitajinyonga. Hayo ni maneno ambayo yanapatikana kwenye track namba 2 ya kwake jamaa anaitwa Harmonize. Of course ni albamu yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Made for Us, na of course imetoka hii album. Ngoma inaitwa My Way. By the way, Harmonize ameongea mengi sana humu ndani, na katika hii mistari ukiangalia utakumbuka miezi kadhaa iliyopita, ama niweza nikasema kama ni mwaka takriban sasa, tangu ambapo ilitokea skendo baina yake yeye pamoja na Kajala pamoja na familia yake mdogo mwanaye wa kuitwa Paula Kajala kuweza kugombana kutokana na kwamba zilivuma picha na video pia zikimwonyesha Harmonize akiwa anamtumia picha za utupu mwanaye wa Kajala ambaye anafahamika kwa jina la Paula. Sasa ukiangalia mistari, by the way, inapatikana katika ngoma nambari 2 katika hii albamu ya Made for Us, ambapo albamu imetoka ikiwa na track 14. Of course ni albamu moja nzuri. Hii ngoma imetengenezwa na B-Boy Beats, lakini ukiangalia kuna namna ambavyo kama Harmonize anatupa ukweli wa vile ambavyo tulikuwa tunawaza ama yale ambayo yalikuwa yanasemekana, kulingana na vile ambavyo iliwekwa wazi na zile picha kupelekana mahakamani na vitu kama hivyo. Ila sijajua wewe ambaye umeisikiliza hii album ama kama hujaisikiliza hii ngoma nambari 2 My Way, unaisikiliza vipi na unaiona vipi? By the way, big time sana pia kwa Harmonize, amefanya kazi nzuri. Albamu hii ni ya tatu tangu ambapo miaka mitatu mfululizo, na hicho kitu amejipongeza, na naamini kabisa kwamba anaweza kajipa tuzo kwa mwaka huu kutokana na kwamba miaka mitatu mfululizo ameweza kudrop albamu tatu. Ni kitu cha utofauti sana, utakumbuka kwa wasanii ambao tumewazoea kuweza kutoa albamu tatu ndani ya miaka mitatu. Ina maana katika kila mwaka ameweza kuhakikisha kwamba mashabiki wa Konde Gang wanapata albamu mpya. Hii hapa ni exclusive unaipata kupitia Mnazi TV. Mimi ni exclusive wako pia, naitwa Inki Murano. Nifuate pale Instagram, natumia inkimurano_tz. Asante nyingi sana kwa muudi Mwafrika Mnazi TV. Endelea kusubscribe, comment na kushare habari zote ambazo unazipata humu.